Mjomba bwana, mimi hapa nakwambia mimi sielewi hata kidogo katika maisha yangu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo mimi nimetoka zangu huko, nimekuja hapa saa hizi. Nimeona bora niongee hivi hivi bila yani shati niweke pembeni, niongee tumbo wazi na hisi ndo utanielewa.
Kweli wako watakupigana kuvua shati hapo
Ah, mimi simaanishi kama nataka kupigana mjomba wangu.
kwamba
Kwamba mimi naona sielewi maisha yangu kwa sababu mimi sasa hivi nishakuwa sihitaji mtu yoyote anisimamie katika harakati zangu za maisha. Nifanye mwenyewe harakati zangu, nijue mwenyewe maisha yangu yanaendaje.
wewe maisha yako utaelewa kama utaelewa. Je, ingekuwa sasa nyumba maisha yako ungekuwa unaelewa vipi?
Mjomba, mimi nadhani mimi unanielewa mimi ninachoongea.
Eh. Na mimi pia vivyo na unanielewa jinsi ninavyoongea.
Wewe unajizima data.
Ah, mimi sijizimi data. Wewe sasa ndo unajizima data.
Kwa nini?
Kwa nini? Ah, hii nyumba leo utauza. Sawa. Unataka kwenda wapi?
Sasa mjomba, hii nyumba inanihusu mimi, kwa nini inakuhusu? Wewe ngoja nikwambie mjomba wangu.
Na mimi pia na
Wewe si umenielewa tangia mdogo mpaka sasa hivi. Mimi wazazi wangu si wamekufa, si wameniachia mjengo. Kwa hiyo mimi ninachotaka mimi niuze, nikaangalia harakati zangu kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa mkubwa. Mimi sasa hivi namiliki mademu. Umeona eh?
mademu wako, kwani nyumba si mademu anakuja anakaa au? Au unitaki mimi mjomba wako baada mimi kulea ukukua ndo unitaki sasa hivi?
Mimi sisemi kama wewe sikutaki.
Eh, kwamba
Mimi ninaweza nikauza hii nyumba, unaona, nikakupa pesa kidogo na ukaangalia maisha yako na mimi nikaangalia maisha yangu kuliko kugandana gandana kama hivi.
eh. Sawa, unaweza ukauza. Sawa, unaweza ukauza ukaenda huko kwenda kuangalia maisha yako. Na huko maisha nayo kama huyaelewi utauza tena.
Ah, hiyo tena juu yangu mimi kwa sababu nitakuwa peke yangu, maamuzi nitakuwa ya kwangu mimi.
Hamna, utakuja kunipa shida tu duniani.
Shida gani nikupe shida gani?
Eh, utakuja kunipiga kelele tu mjomba hivi na hivi, na mwenyewe maisha siyaelewi. Sasa sijui nani mwenzake nafuu.
Kwa hiyo hatua za mwisho tunafanyaje?
Tufanyeje? Nyumba haiuziki mjomba. Nenda serikalini.
Ah, mjomba, kwa mfano mimi labda nimekufa.
Ukifa kwani kuna mtu anaishi duniani? Wote tunakufa.
Kwa hiyo mjomba, mimi nikifa hii nyumba unakuwa unamiliki wewe, si ndio?
Sasa kumbe anamiliki nani? Kwani mamako na babako si wameniachia mimi au?
Ah, mfano na wewe ukifa.
Nikifa itakuwa mali ya serikali. Kila mtu atakuja kulisi tu au?
Mjomba, acha uchezi bwana, atakuja kupigana bure bwana.
Ah, bali.